Alama Media.
Naam, ujambo mpenzi mtazamaji wa Alama Media. Jioni ya leo nimetembelea katika moja ya mitaa ambayo tunakwenda kuona mambo mapya kabisa katika kipindi chetu cha Kiti cha Busara. Leo tumetafuta kiti katika maeneo yaliyojificha sana. Kuna mambo huko, hebu nifuate, kuna mambo ambayo siyo ya kawaida. Na nikwambie tu kwamba harakati hizi sio harakati za kawaida. Kama hujajipanga sikushauri kuongozana nami kwa sababu mazingira haya lazima uwe unauweza kidogo, mkono au mambo mengine. Nina safari ndefu, lakini kwa bahati tumeongozana crew nzima ya Alama Media na tayari mkurugenzi wetu wa Alama Media amekwisha fika katika eneo ambalo leo tumeweka kiti cha busara na amekalia kiti hiki kwa ajili ya kufanya maongezi muhimu kabisa. Nimeshafika katika eneo ambalo nilikuwa nimekusudia na kutana na wana hapa. Mambo vipi? Uko vizuri? Mambo mema? Mambo yanakwendaje? Mia mia. Shwari kabisa. Naam, mpenzi mtazamaji, nilikuwa nimekuahidi kukuleta katika eneo ambalo hujawahi kufika. Eneo hili ni eneo mashuhuri sana ukiwa eneo hili, lakini ni eneo hatari kweli kweli. Licha ya hatari yake iliyoko, sisi kama Alama Media tukiongozana na mkurugenzi wetu ambaye hivi punde utakwenda kumtambua, tumejidhatiti kuhakikisha tuna share mawazo na wenzetu hawa unaowaona. Hawa ni marafiki zetu kama marafiki wengine tu, ni kaka zetu kama kaka wengine, lakini kwa nini watu wengine hawawezi kukaa nao kama sisi tulivyothubutu? Kwa sababu wanawaogopa, kwa kuwa tayari wameshakuwa wadau wa matumizi ya vileo, pombe kali, sigara, madawa ya kulevya. Wanadhaniwa kuwa ni watu hatari sana kwenye jamii. Lakini kwa nini wanakuwa hivi? Yapi wanapitia? Nini tatizo? Nini kifanyike ili kuweza kuwarudisha kwenye hali ya kawaida? Na wengine watashia na sisi hapa story kadha wa kadha. Na nitaanza kwa kutoa utambulisho, ni vizuri wakajitambulisha. Na mimi naitwa Prince Boniface Nandonde, natokea Alama Media. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Innocent Frenki, natokea tu boda Maporomoko.
Boda Maporomoko. Haina noma. Na bro hapa?
Naitwa Fadhili Sanga.
Fadhili Sanga.
Natokea Maporomoko.
Huyu anatokea Maporomoko, ndio Fadhili Sanga, usimchukulie poa. Oho. Naam, na kaka hapa?
Mimi naitwa Baraka Shombe.
Baraka Shombe.
Mwaka. Ndio natokea Mwaka.
Naitwa Shombe kwa nini wewe?
Ndio na uraia wa nchi mbili.
Anatija huyu. Ni kama nilivyokueleza, hawa nyinyi ndio mnawaogopa, lakini ni watu wazuri sana. Na ni naye mwingine hapa, nafikiri kama unavyomuona. Unaitwa nani kaka?
Bwana, kwa majina naitwa Jerry Victor Mwandambo, naishi Maporomoko huko. Ndio.
Victor Mwandambo. Huyu naye usimchukulie poa, lakini sasa hivi yuko poa tu. Naam, ni naye mwingine hapa. Kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Moses Afikire Kayuni, ni mzaliwa wa Mwaka Kati.
Mzaliwa wa Mwaka Kati.
Ndio.
Sasa niko na jemedari hapa. Naam, jemedari, karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Ken Sanga, natokea Majengo.
Unatokea Majengo. Ken Sanga.
Majengo mapya.
Naam, huyu wa katikati ambao unaona nimemruka, sio tu nimemruka kwa kukosea, hapana. Huyu anaitwa Dr. Heri Sanga, ni mkurugenzi wa Alama Media. Atajitambulisha mwenyewe. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Dr. Heri Sanga kama alivyonitambulisha, ni kweli. Na leo katika kipindi chetu cha Kiti cha Busara tumeona tuje tushare mawazo na ndugu zetu na jamii ijue kuna busara gani iliyosahaulika. Unajua katika mitaa na katika mazingira ya maisha mitaani na mijini, watu wengi sana wanachukulia mtu akiona labda anavuta sigara, labda ametokea kwamba ni mtumiaji wa mihadarati, labda huenda anatumia madawa ya kulevya, wanamtenga na kuona kana kwamba hafai kwenye jamii. Lakini ukikaa na kila mtu ukasikiliza hoja na mawazo, unakuja kugundua kwamba huenda anayetengwa na akili nzuri nyingi kuliko hata yule ambaye anamtenga mwenzake. Sasa basi tutakwenda kujua Kwanza sababu ya kuja hapa ni kutaka kujua ni namna gani wenzetu walianza kutumia, lakini ni nini ambacho wanawaasa ambao bado hawajaanza kutumia, lakini dawa ni nini na ipi busara itumike ili usawa uwepo na kila sauti sikike, na ili tuweze kwa pamoja kutokomeza janga hili ambalo kila nchi na kila mtu anapigia kelele. Lakini moja kwa moja naweza nikaanza kwa kuchagiza kuongea labda na mmoja kati ya mmoja miongoni mwetu. Ndugu wangu, labda wewe unadhani jambo hili la matumizi ya mihadarati lina faida au halina faida?
Kiukweli mkuu, matumizi ya madawa ni tatizo na ni tatizo kubwa katika ulimwengu.
Wewe umetumia kwa muda gani na sasa bado unaendelea au umeshaacha?
Mimi sasa nishaacha na nashukuru Mungu, ni Mungu ni mwema. Na nimetumia madawa kulevya yote unayofahamu wewe ndani ya miaka 20.
Kwa muda gani? Hii shida. Miaka 20 natumia madawa. Umepataje kuweza kuacha? Maana watu wanasema ni shida kuacha.
Kweli kuacha ni shida, na nakumbuka mara ya kwanza inafunguliwa methadone Mbeya 2016 nilianza, lakini mwisho wa siku unajua kwamba vinavyomharibu mtu ni vitu vitatu katika maisha.
Vitu vitatu.
Vitu vitatu.
Moja,
Kuna watu, kuna vitu, kuna sehemu.
ndio watu, vitu, Kuna sehemu.
Yeah. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, baada hapo nikaja dawa nikaacha, nikaja Tunduma. Tunduma chenyewe penyewe wakafungua kituo pale cha methadone. Nashukuru Mungu nilikuwa naenda vizuri, nashukuru Mungu, lakini kama nilivyokuambia vile mwalimu tu kuna watu, kuna vitu, kuna sehemu, au sio? Kweli watu walichangia mimi kunirudisha nyuma kwa namna fulani. Yaani mpaka ikafika sehemu kwamba nilikuwa kama nimepagawa. Mpaka ikafika sehemu kwamba wazazi wangu na ndugu zangu walifanya mpango mpaka kunipeka soba, lakini kwa sababu mimi akili yangu ilikuwa haijatulia, soba kwa nilitoroka.
Ndio.
Umeelewa?
Ukatoroka ukarudi tena mtaani.
Nikarudi tena mtaani kuja kwenye madawa, au sio?
Ndio.
Na kitu ambacho kilifanya vile, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa najiuliza sana, lakini mwisho wa siku kuja kupata jibu.
Ndio.
Yaani niliachana na madawa, niliachana na dawa methadone, ingawa nilipata maumivu makali sana ndani ya miezi miwili. Lakini kwa sababu nilikuwa na nia na lengo la kufanya mabadiliko yangu mimi kama mimi. Na nashukuru kwa kitu kimoja ambacho nashukuru Mungu wangu alinipa kauli moja kwamba usiyabebe mambo wala usiyabebe watu moyoni. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu hicho kitu kilikuwa kinaniumia sana, kwa sababu mbona mimi huyu nafanyaga hivi afu yeye ananifanyia hivi afu mimi nikifanya hivi yeye upande wake inakuwa kwamba ndio ni haki kuliko hata mimi ambaye nina haki. Umeelewa? Kwa hiyo kinanipagawisha sana hicho kitu, au sio?
Ndio.
Na katika maisha au katika family, unajua tunasema kwamba kuna vitu vitatu vya muhimu. Kuna ushirikishwaji, au sio?
Ushirikishwaji.
Ehe. Mwite mtoto, yani unapomuita unamshirikisha katika mfano kwamba shida ni nini, tatizo ni nini. Yani pale umemshirikisha idea yako naye upate idea yake. Tatizo ni nini na nini, au sio? Alafu kuna kumuelimisha. Ukishajua tatizo, kwa sababu yeye atakwambia kiukweli kama baba.
Sawa.
Umeelewa? Kwa sababu na wewe umefunguka, kwa sababu pale unakuwa umeacha uzazi kama wewe kama baba au yeye kama mtoto. Mnakuwa mmekaa as a friend, au sio? Unajua kwamba rafiki yako lazima umwambie kitu ambacho kiko moyoni mwako. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ukishamuelimisha pale kuna urahisi wa wewe kuweza kumwezesha na akafanikisha kile kitu ambacho unakitaka.
Na wewe ni mtoto ambaye hujazaliwa katika familia duni kimaisha. Ulipataje kwa kwaje na mwanzo wa kwanza matumizi ya madawa?
Ndio maana nakwambia vinavyomharibu mtu ni vitu, kuna watu, kuna vitu, kuna sehemu.
Okay.
Na mazingira.
Mazingira.
Na kwa nini nakwambia watu? Watu hata babangu naye ni mtu, mamangu naye ni mtu.
Ndio.
Umeelewa? Mdogo wangu ni mtu. Umeelewa?
Naam.
Na kuna kitu kingine katika hao watu kuna unyanyapaa au sio unyanyasaji.
Ndio.
Umeelewa? Mimi yani mpaka saizi nashukuru Mungu kwa sababu kama hivyo nimeshaacha mambo yote, au vipi?
Tunashukuru.
Ehe. Yani kuna kipindi babangu mimi yani nilikuwa ni chui na paka. Umeelewa? Yani wanasema mafahali wawili hawaishi zizi moja. Umeelewa?
Ni kweli, ni kweli.
Mpaka ikafika kipindi kwamba mimi mzee wangu tulikuwa tukikutana hata barabarani yani kama tujuani. Umeelewa?
Kipindi unatumia madawa.
Ehe, yani kwamba ile pita ni pite. Au sio? Kwa nini alishindwa kunishirikisha kwamba mwanangu shida nini mfano? Umeelewa? Akanielimisha. Umeelewa?
Kwa kufanya wakawa wanazidi kukuweka mbali zaidi.
Mbali zaidi, au sio? Yani ndio unazidi kunipoteza. Umeelewa? Kwa sababu unavyoniacha mbali na yani ndio unazidi kunipoteza,
ndio unakuwa feelings zinakuwa ziko juu, unazidi kwenda mbali zaidi.
Sasa kama babangu mimi mzazi amenikataa, au sio? Hao watu wengine watanikubali kweli hao? Kwa hiyo yani ndio unazidi kupagawa blaza. Umeelewa vitu kama hivyo?
Mimi nashukuru. Na wewe ndugu wangu umetumia kwa kipindi gani?
Mimi mwenyewe ni kaka yangu, nimetumia kwa muda wa miaka 20 tu kama yeye, maana tulianza hayo mambo yote, mimi tulikutana kama huyu kaka yangu. Nimeanza kutumia madawa ya kulevya. Amekwambia kuna watu vitu kama hivyo.
Ndio.
Ni kama rafiki yako anakuja, anaona wewe umeshindwa kulala kwenu, babako anakunyanyasa, anakufukuza, anafanya hivi na hivi, twende ghetto tukaishi ghetto. Achana na maisha ya baba na mama sijui nini na nini, ushawishi tu, huyo ni mtu ndio. Ndio tukaishi hivyo. Nikajikuta ni kwanza nikaanza na sigara, bangi, ni mwisho wa siku nikajikuta nimeingia kwenye madawa ya kulevya. Nikavuta madawa, ikaja hiyo tiba ya methadone, hiyo Mat Clinic. Sisi ndo huyu brother angekuwa hii Tunduma, angekuwa mati namba 1. Sema yeye alianziaga kituo hicho hakijafunguliwa, huyu wa kwanza Mbeya.
Okay.
Namba ikawa iko Mbeya, lakini kituo kinafunguliwa, sisi ndo Mat Clinic tumeifungua. Mimi ni mati namba 2, kuna mdogo wangu ambaye ni Amos.
Mati ni nini?
Ni methadone
Methadone Assistant Therapy.
Therapy.
Okay.
Walipotuletea kile kituo ndio tukawa tunakunywa dawa zile. Sasa kinachotufelisha mtu unyanyasaji, mtu anapenda kuone kama wewe hivi, lakini tukasema tu tunashukuru Mungu. Kinatokea kitu kimoja ambayo unyanyasaji mtu, kwa mfano una akili unajitambua, ukiona hapa nanyanyasika hauwezi ukakaa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba baada ya kuendelea kutumia dawa umeshaweka nia moyoni kwamba mimi sasa hivi sitaki tena kutumia madawa ya kulevya, lakini bado watu wanaendelea kukutazama kama wewe mtumiaji wa madawa vile vile, wanaendelea kukunyanyapaa ingawa wewe umeamua kuacha.
Kwa saizi watu nyanyapai kusema ukweli ndio, lakini kwa sababu wanatunyanyapaa kwa sababu hatuna ajira yoyote.
Okay.
Hata mtu kukupa kazi, yani anavuta ile nani kukariri maisha.
Ndio.
Anakariri maisha ya kusema mbele maisha alikuwa anaishi vile, hawezi hata kuaminika huyu.
Kwa hiyo naamini kwa sasa hivi ni nafasi gani ukipewa kama kazi unaweza ukafanya na kwa uaminifu na kuitendea haki kabisa, nafasi gani?
Ni kazi yoyote ile.
Asante. Na wewe ndugu wangu hapa?
Ndio, mimi pia ni mlengwa ambaye nilishawahi kuathirika na madawa. Zamani hapo ambapo napoanza nilikuwa sijajua madhara kwa sababu nilikuwa sina elimu kwamba madawa yana madhara gani. Kwa hiyo pindi nilivyokuja kuingia ilinipelekea nianze tabia nyingi, kwa sababu hapo mwanzo sikuwa na tabia ya wizi.
Ndio.
Ila nilivyokuja kujifunza madawa nilipitia mambo mengi, nikaja kuwa mwizi kutokana nataka niibe ili nikavute. Ila baada ya kwenda miaka mingi katika kuvuta, ina maana nilikuwa naiba, nilikuwa ninafanya vitu vingi, nimekaba na nini kutokana ili nipate kuvuta. Lakini baadaye hata familia yangu pia ilinitenga. Lakini baadaye tunashukuru Mungu ikaja Methadone. Methadone imekuja imetusupport pia kutubadilisha, tumebadilika. Sasa tunachoomba katika jamii sisi tunataka itukubali kama ilivyotupokea. Methadone imetupokea, imetukubali sisi kwamba ni watu ambao tunaweza tukabadilika na tumebadilika pia. Tunataka na jamii pia iamini mabadiliko yetu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hiyo methadone imekuwa msaada mkubwa sana kwako?
Hakika ni msaada, lakini ni msaada kwa sababu yani inatakiwa ukiwa umejiunga pale ufate tiba, lakini ukiangalia mambo mengine pale yaliyopo ni mambo ya unyanyasaji, ila sasa sisi tunayaacha kutokana na kwamba nilikuwa tayari nimeathirika, nataka tiba.
Okay. Kwa napo na penyewe pana changamoto zake na penyewe.
Ila sasa
Kuna busara inakosekana pale.
Kubwa sana ambayo inaendelea, ila sasa tunapata tiba kutokana tulishachoka na madawa.
Na kuna kitu umepitia, umezungumza kwamba kuna kipindi umepitia mambo mengi ya wizi na nini. Kuna uhusiano wa wizi na matumizi ya madawa ya kulevya?
Makubwa, kwa sababu madawa ya kulevya ni ghali. Alafu kwa siku unavuta, inatakiwa uvute hata mara 3 mara 4. Kwa siku unashangaa unatumia dozi ndogo. Kwa mtu ambaye unavuta dozi ndogo unaweza kutumia hata 70,000, 50,000.
70,000 kwa siku.
Huyo ni dozi ndogo. Yaani mimi hapa nina dozi ndogo ndo natumia hiyo hela. Ila kwa mtu mwenye dozi kubwa anaweza akawa anatumia hata 200,000 300 kwa siku. Hebu chukulia mtu ana biashara, ana kazi, anatakiwa nitumie shilingi 70,000 kwa siku. Na imudu vipi kuipata? Lazima nijiongeze niweze kuiba. Na ndio ilitupelekea kupata tabia za uwizi. Zikatujenga tukawa tunaweza kufanya tukio lolote hata kama ni mchana, kwa sababu tu ya kutaka madawa nikavute. Na yule mtu anayeuza hawezi akanipa bure.
Yeye tayari anataka pesa.
Mimi nina maumivu mwilini. Kwa hiyo inanipaswa nikafanye lolote lile. Kwa hiyo nilikuwa nina uwezo wa kumwibia mtu yoyote yule ambaye nitamuona njiani ili nipate tu kuvuta madawa ya kulevya.
Neno lako kwa watu ambao hawajawahi kugusa kabisa kile unatamani kuvuta madawa ya kulevya.
Mimi ushauri wangu ninaweza kuwapa ni kwamba Mimi pia naonaga ambao wanajifunza, nikimuona mimi kama mimi nikimuona huwa nampa ushauri, ila ambao siwaoni naweza nikawapa ushauri kwamba madawa sio mazuri, don't try, yani usijaribu hata kidogo, usijaribu kuonja wala kujaribu, kwa sababu ile haijaribiwi. Ukijaribu tu siku moja umeshajivuruga.
Ukishajaribu siku moja gari imewaka.
Yani umeshajivuruga.
Bomu la ulimwengu.
Yani hiyo non stop.
Yani hiyo ni bomu la ulimwengu. Yani kwamba ukilitekenya tu alibipu. Umeelewa? Yani ni tatizo.
Tupokee huko. Naam. Mpenzi mtazamaji, najua kuna mambo kadhaa unajifunza hapa. Wamezungumza namna ambavyo wameanza kutumia madawa ya kulevya na jitihada zilizofanyika kufikia hatua ya kuacha au kusitisha kabisa matumizi ya dawa hizi. Tunaishukuru sana serikali kwa jitihada mbalimbali zinazoendelea, ikiwa ni pamoja na kuanzisha vituo hivi ambavyo kimsingi ndio msaada kwa vijana hawa. Na niseme tu kwamba tuna kazi bado ya kufanya. Ndio maana tuko hapa Kiti cha Busara kwa ajili ya kukaa kwenye kiti hiki na kujadili na kuona ni busara gani hasa imekosekana, na busara hii basi iweze kutumika baada ya kusikiliza na kukusanya maoni haya, itumike kunusuru vijana wengine. Nguvu kazi ya taifa inapotea.